يا صباح الخير يا خير الصباح، يا صباح
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpenzi muumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi chako cha Asubuhi Njema. Leo tukikumbusha jambo ambalo linakariri katika maisha yako kwa siku mara tano. Ulipe haki yake jambo hili ili uvune kheri zake. Si lengine ni jambo la kujituliza na kushughulikia sauti ya adhani. Pale mwadhini anapoadhini na wewe ukarudisha maneno ya yule mwenye kuadhini mpaka anapofika hayya ala salah, ukasema la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah, na ukaendelea kuyarudia kama anavyoyasema maneno mengine. Ni jambo rahisi lenye ajiri kubwa sana mbele ya Allah, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba kuna faida nne muhimu unazozipata katika kufanya hivyo, kuacha shughuli zako kwa ajili ya adhani. La kwanza ni sababu maghfiratu dhunub, ya kusamehewa madhambi yako pale utakapokatiza maneno yako na urudie maneno ya mwadhini, unasamehewa madhambi. Lakini la pili vile vile dukhulul janna, kabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya wewe kuingia peponi kwa kuifanya amali hii. La tatu, alfauzu bishafaatihi sallallahu alaihi wasallam, ni sababu ya kufaulu kupata maombi na kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, pale utakapoitikia adhani na mwisho ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ukamwombea wasila, ile dua unaoileta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma mpaka mwisho, basi ni sababu ya kuwa ni katika watakaoombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataipata shafaa yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na la nne ni hapa duniani, ni kwamba utakapokuwa na tabia hii ya kukatiza shughuli zako zote kwa ajili ya adhani, ni sababu ya kurudiwa au kuitikiwa dua zako na kupokelewa pale utakapoomba baada ya adhan tatizo lako lolote au kheri yako yoyote unaoitamani, ukaomba baada ya dhikri hii, ni sababu ya kukubaliwa dua zako. Mpenzi muumini, wanavyotueleza wanavyoni wetu, Ibn Jurayj rahimahullah sema as-salafu kanu yansituna lilmuadhini insatahum lilquran, wema waliotangulia walikuwa wakiacha kila shughuli wakitulia kwa ajili ya adhani kama wanavyotulia wakati wanaisikiliza Qur'ani. Lipi litakuwa muhimu zaidi ya kheri hizi? Kwa nini usizivune kheri hizi na fadhila hizi kwa kuitikia adhani? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
يا عصافيرا تزف الزقزقات، يا أغاريدا سعيدة، يا بدايات جديدة، ذقت شمسا من رؤاك المشرقات.